Gari bado tushaiokoa.
Ah, wa ndani hapa.
Hapa nilichotoa
Simu mbeba?
Au kwa yeye alikuwa mshikaji. Kwa sababu mimi hapa kutoka hapa na bajaji. Umeona gari inaanza kuwaka moto. Nikageuza bajaji. Baada ya kugeuza bajaji.
Mwenyewe wapi? Hapa.
Ndugu mwandishi, hili tukio linaloendelea hapa sio sawa. Yaani hapa ni machungu hayo kama matingo.
Shikamoo.
Mambo vipi?
Wewe.
Yaani hao wangekuja mapema, mbona
Gari imeanza kuungua muda mrefu. Hapo nashangaa wamezunguka mpaka hospitali.
wakati wametokea.
Hapo wamezunguka mpaka hospitali. Kweli jamani?
Haya mambo ya ajabu.
Yaani
Haya.
Mjomba, mimi nimejaribu kufungua buti alitoka. Eh, mimi nimevuta sana kasi kwa nimepuliza mimi hizo mbili. Ilianza kidogo kidogo na mwisho ikaongezeka.
Washikaji zako wangetoa faa ile kubwa mapema.
Gari bado tushaiokoa.
Ah, wa ndani hapa.
Hapa nilichotoa watu.
Simu mbeba?
Au kwa yeye alikuwa mshikaji, kwa sababu mimi hapa kutoka hapa na bajaji. Umeona gari imeanza kuwaka moto. Nikageuza bajaji. Baada ya kugeuza bajaji
Mwenyewe yuko wapi? Hapa.
Ndugu mwandishi, hili tukio linaloendelea hapa sio sawa. Yaani hapo ni matingu hayo kama matingu.
Shikamoo.
Baba, mambo vipi?
Wewe.
Yaani hao wangekuja mapema, mbona
Gari imeanza kuungua muda mrefu. Hapo nashangaa wamezunguka mpaka hospitali.
wakati wametokea
Hapo wamezunguka mpaka hospitali. Kweli jamani? Haya mambo ya ajabu.
Haya.
Kwa majina naitwa Station Sergeant Nicholas Thomas Mnyomole.
Ongea kidogo hivi tupate na nani hiyo.
Ehe.
Yes.
Kwa majina naitwa Station Sergeant Nicholas Thomas Mnyomole wa kituo cha zimamoto na uokoaji Songea, wilaya Songea.
Maiki mshushie kidogo chini.
Shusha maiki chini. Shusha maiki chini. Ehe.
Hapo hapo.
Kulikuwa kuna tukio la moto, tulipigiwa simu, kuna gari inaungua. Tumetoka kituoni, tumefika eneo la tukio, tumekuta gari iliyokuwa inaungua ni RAV4 namba T 127 DPF. Bahati nzuri hakuna vifo vilivyotokea.
Labda katika uchunguzi wenu mmebaini chanzo ni nini, lakini dereva na gari ilikuwa na abiria wangapi?
Dereva kimsingi tuseme kwamba tumefanikiwa kuuzima moto. Kwa maelezo mengine yatatolewa na ofisi ya kamanda mkoa.
Na gari hii imewaka hapa ni maeneo gani tulipo?
Hapa ni opposite na ofisi ya Ikulu ndogo kwa mkoa wa Ruvuma.
Chanzo unasema mmebaini ni nini?
Maelezo mengine yatatolewa na ofisi ya kamanda wa mkoa. Ukifika ofisi ya kamanda wa mkoa kesho mtapata maelezo zaidi.
Mjini. Nikiwa napandisha hapa mlimani, huyu wa gari alikuwa anashuka anatokea mjini anaenda Bomabili.
Bwana.
Baada ya hapo
Ongea kidogo hivi. Tuendelee.
ile gari ilipokuwa inashuka mteremkoni, baadaye ikawa imetoa kama upepo fulani hivi. Tukahisi labda kama ni pancha kwenye tairi. Mwisho wa siku dereva akapaki pembeni, tukaangalia vizuri, baadaye ikawa gari inatoa moshi kwenye bonnet kule mbele. Alipofunua hiyo dereva, tukaona kabisa ni moshi na cheche zinaanza kutoka. Wale jamaa bodaboda wengine walikuwa wanapita wakasogea, wakazoa michanga, wakajaribu kumwaga, lakini bado hatukufanikiwa. Lakini akapita gari mwenzake mmoja akasimama, akatoa fire. Ile fire tukajaribu kuitumia, mwisho wa siku hatukufanikiwa kwa sababu ilikata. Baada ya hapo raia wakasogea wakasaidia kumwaga michanga, lakini hatukufanikiwa.
Ya, kuna wito gani kwa watu wanaomiliki vyombo vya moto kufanya ukaguzi wa magari yao kabla hawajaamua kuyaingiza barabarani?
Wanatakiwa kukagua vyombo vyao kabla hawajaingia barabarani, kwa sababu changamoto kama hizi ukiangalia kabla ya safari yako inabidi uangalie chombo chako kama kiko salama, kinaruhusiwa kuingia barabarani, basi unaingia barabarani. Lakini usipokuwa makini na chombo chako, basi yanaweza yakatokea madhara kama haya.
Asante.